Ya kwanza mpaka filimbi ya mwisho, tutatoa motisha kubwa. Yaani mchango wenu wanachama na washabiki wa Simba, mchango wenu ni mkubwa mno kwenye mafanikio ya Simba kwenye miaka 4 na huko mbele. Kwa hivyo hiyo ndio ombi langu la kwanza. Lakini la pili ni waombe kwamba sisi, sio mimi lakini viongozi nimekuwa karibu nao, mwenyekiti wa bodi na bodi kwa ujumla na watendaji, tuna imani kwamba tumejitayarisha vizuri. Technical bench yetu iko imara, wachezaji wetu wako imara na confidence nao, kwa nini wana experience kubwa, wengi wao tayari wameshashiriki kwenye mashindano kama hayo, kwa hivyo wana experience. Kwa hivyo ari tunayo, nguvu tunayo, iliyobaki kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu kwamba siku hiyo tuamke salama na tushuhudie kwamba Simba ifanye vizuri. Kwa nini shabaha yetu sasa hivi ni mechi hiyo? Kwa nini kesho ni finali, Jumapili itakuwa ni finali, na baadaye ndio tuanze kuchukua hatua kwa hatua, insha Allah tu qualify kwenye quarter finals. Lazima wapinzani wetu wajue kwamba wako away, hawako nyumbani. Kwa hivyo kelele yetu ndio pia hiyo ya kwanza, kwamba kwanza inawatisha hao wachezaji. Hata mchezaji mkubwa yoyote Afrika ambaye akija, kwani na tumeshacheza na kina Al Ahly, kuna kubwa kubwa zaidi ya Al Ahly. Wakija Dar es Salaam wanajua kwamba hapa kuna moto, na wakiona umati wa watu kwanza, wakiingia pale ile tension inazidi, na wakianza kuwa na tension kubwa, manake mpira wao unaanza kupungua. Kwa nini wanakuwa na hofu? Mimi na imani kubwa sana, mimi moyo wangu unaniambia kwamba tutafanyikiwa na insha Allah tutashinda. Kwa nini hizi pointi 3 kwetu ni muhimu, na ni muhimu timu kama Simba iendelee kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa ili tuweze kupata nafasi nyingi zaidi, ili timu zingine pia ziweze kushiriki na kwa ujumla kuweka mpira wa Tanzania kwenye amani ya Afrika. Mimi na huwa nasema kwenye mafanikio hakuna lift. Unajua hauwezi kupanda lift tu ufike juu moja kwa moja, lazima upande ngazi. Leo hii lazima niseme kwamba ngazi ambayo tunataka tuipande kwanza hii ya Berkane, tufanyikiwe hapa. Unajua ushaanza kufanikiwa kutoka kwenye group stage ukiingia kwenye quarter finals, anything can happen. Unajua hapo ndipo ndio tutaanza sasa hivi. Kwanza malengo ni kuvuka kwenye hatua hii kwenda kwenye quarter finals. Ukiingia kwenye quarter finals ndio tutakaa, tutafanya tathmini, ndio tuanze vita ingine sasa ya ile knockout ya kwenda mbali. Of course mimi nimeshawahi kusema kwamba mimi ndoto yangu ya miaka 10 ilikuwa ni kushinda moja kati ya trophies kati ya Champions League au Confederation, tuseme shabaha au vision yangu mimi. Na mimi na imani kubwa sana tukiendelea kushirikiana na washabiki wakitupa support yao, na imani kwamba tutafika tu huko siku moja.